Karibuni katika mfululizo wa makala hizi za jinsi ya kuwa mtu bora. Hii ni episodi ya 5 katika season hii ya kwanza. Katika episodi hii mada inahusu hatua 7 unazoweza kuzitumia kutatua tatizo lolote lile. Lakini kabla ya kuingia katika hatua hizo 7, ningeomba nitoe angalizo kwamba leo naweza nikazungumzia hatua hizi 7 katika kutatua tatizo, lakini siku nyingine nikaja na hatua 12 na wakati mwingine nikaja pengine na hatua 3. Kwa nini? Kwa sababu hakuna njia kadhaa maalum za kudili na kitu fulani, na hii inachangiwa na ukweli kwamba mazingira yako tofauti. Kwa hiyo mimi ninaweza nikatoa ushauri wa jinsi ya kudili na kitu kwa mazingira ya Uingereza, lakini ikawa tofauti kwa mtu aliyeko katika mazingira ya Tanzania. Kwa hiyo mbinu nzuri ya kuelimika na haya materials ni kuangalia kile ambacho unaweza kukifanya kutokana na mazingira yako. Lakini kimsingi mbinu zote ni sahihi, zote zina manufaa. Uamuzi wa ipi uichukue kwa kweli ni wako mwenyewe, na pale ambapo unadhani labda unaweza kuwa unahitaji msaada, maelezo zaidi, basi mie nipo wakati wote, naweza kusaidia kutoa ufafanuzi au kutoa ushauri katika hilo. Kwa hiyo tuende moja kwa moja katika hizi mbinu saba, hatua saba, sio mbinu, hatua 7 za jinsi ya kutatua tatizo. Lakini pengine kabla ya kuingia katika hizi hatua 7, ni muhimu kuzungumzia kuhusu hili neno jinsi ya kuwa mtu bora, ambalo mimi nimelibuni mie mwenyewe. Ni tafsiri isiyokuwa rasmi ya neno la Kiingereza personal development, ambalo kimsingi nalo linahusu nyenzo, mbinu, hatua mbalimbali ambazo ziko ndani ya uwezo wetu. Mara nyingi sisi katika wanadamu wetu hudhani kwamba ufumbuzi wa matatizo uko nje, kwamba chanzo cha furaha yako ni mtu fulani, chanzo cha furaha yako ni kitu fulani, ilhali kwa kiasi kikubwa vyanzo vya aidha kama furaha au ufumbuzi wa matatizo viko ndani ya uwezo wetu. Kinachokosekana ni kuufahamu tu wa jinsi ya kutumia hizo nyenzo ambazo tunazo sisi wenyewe au vitu ambavyo tunavyo sisi wenyewe. Kwa hiyo makala hizi zinajikita katika kujengea huo uwezo wa kutumia vitu viliko ndani ya uwezo wako. Kwa hiyo tuende kwenye mada. Hatua ya kwanza katika kudili na tatizo lolote lile ni kulitambua tatizo husika. Kuna msemo huwa napenda sana kuutumia kwamba huwezi kujua maana ya kitu katika kamusi, dictionary, kama hujui kile kitu kinatamkwa vipi au kinaandikwa vipi. Kadhalika huwezi kujua unapokwenda, I mean, huwezi kufika unapokwenda kama hujui unakwenda wapi. Unapanda basi, unataka kwenda Kawe, unapanda basi la kwenda Mbagala, utapotea. Kwa hiyo ni muhimu kutambua tatizo. Lakini utambuzi wa tatizo unaendana pia na kukiri kuwa ni tatizo. Hivi ni vitu viwili ambavyo vinaweza kuwa vinakaribiana. Kwamba umejua kwamba hizi sigara nazoendelea kuvuta zitaletea tatizo la kiafya, na pengine umeona dalili za afya inadhoofika, kwa hiyo unataka kuchukua hatua. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kutambua tatizo lipo. Hatua ya pili ni kukiri kwamba hili ni tatizo, kwa sababu unaweza kuona kitu lakini usikiri kwamba kile kitu kina madhara kwako. Mara nyingi tunaona vitu fulani afu tunavidharau kwamba mbona kila mtu kiko hivi, mbona haina tatizo. Na hapa naweza nikatoa mfano mmoja. Kuna utafiti ulifanyika Arusha miaka kadhaa iliyopita kuhusu tatizo la rushwa. Zaidi ya 50% ya watu waliohojiwa walisema kwamba rushwa si tatizo kwa sababu lilikuwepo, lipo na litaendelea kuwepo. Kwa hiyo kutambua kwamba kuna kitu ambacho tunakiona kama ni tatizo si hakumaanishi kuwa tunaweza kuchukua hatua, kwa sababu inawezekana hatujakiri kwamba kile kitu ni tatizo. Kwa hiyo ni muhimu ukishatambua ukiri kuwa ni tatizo, na hatua ya tatu inayofuata ni kuamua kuwa unataka kulipatia ufumbuzi tatizo husika. Kama una tatizo la wivu, kama una tatizo la ukosefu wa maadili, kwa maana pengine unasaliti uhusiano wako, labda ni mvivu, labda unataka kupunguza uzito wa mwili, labda ni mtu wa kusahau sana, labda ni mtu mwenye hasira, labda unataka kujifunza ujuzi mpya, na vitu kama hivyo. Hizi ni changamoto katika maisha ambazo hatua hizi ukizifuata zinaweza kusaidia jinsi ya kuzikabili au kuzipatia ufumbuzi. Hatua ya nne ni kutafiti. So ushatambua tatizo, umekiri kwamba ni tatizo, Umeamua kulitatua tatizo husika, sasa unaamua kulifanyia utafiti. Na katika kufanya utafiti, unaweza ukaamua tu wewe mwenyewe kama ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako ukachukua uamuzi wewe mwenyewe, lakini inawezekana ni kitu ambacho kiko nje ya uwezo wako au unahitaji hamasa kutoka kwa mtu mwingine. Kwa mfano, mimi nilikuwa mvuta sigara kwa miaka kadhaa, lakini niliweza kuacha kuvuta sigara, na nilipofanikiwa kuacha kuvuta sigara niliandika kitabu jinsi ya kuacha kuvuta sigara. Endapo utakihitaji unaweza kuwasiliana nami nikakupatia. Kwa hiyo si dhambi kuomba msaada kwa watu kwamba nimekwama na tatizo la hasira, na tatizo la wivu, sijiamini, mvivu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kumfuata mtu akakusaidia. Lakini bahati nzuri pia mtandao wa internet nao una vitu kadhaa. Kwa hiyo ni rahisi kwenda kujifunza, lakini muhimu kuwa makini kwa sababu si kila ushauri ulioko kwenye internet ni mzuri. Kuna kitu kinaitwa ChatGPT, kipya kidogo. Hiki ni bora zaidi ya kwenda kwenye Google na kutafuta taarifa, lakini nitakielezea wakati mwingine. Kwa sasa ni kufahamisha tu kwamba mtandao pia unaweza kusaidia katika kupata ufumbuzi, lakini ukikwama, omba msaada kwa watu ambao wanaweza kukusaidia. Hatua ya tano ndio muhimu zaidi ya kushughulikia tatizo lenyewe. Jinsi gani, kama ushafanya utafiti, umepata ushauri, kwa hiyo unaufanyia kazi ule ushauri katika kutatua tatizo husika. Hatua ya sita ni tathmini, kwa sababu tatizo linapoingia huingia taratibu. Mtu haanzi kuwa mlevi wa kupindukia siku moja, anaanza na bia moja, bia mbili, mpaka hatua ya kulala baa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapoanza kushughulikia kuacha unywaji pia si kitu cha siku moja. Kwa hiyo ni muhimu huwe unafanya tathmini, kama kuna hatua unapiga, kama kuna msaada unahitaji na vitu kama hivyo. Hatua ya mwisho ni kujidhibiti, kwa sababu kuna hatari kwamba ukafanikiwa kulitatua tatizo husika, lakini ukajikuta unalirudia. Kwa hiyo unaweza kupitia hizo hatua mbalimbali. Kwa hiyo naomba niishie hapa kwa leo, tutakutana tena katika wakati mwingine. Uwe na siku njema, asante.